Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sallam SK. Sallam SK bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat huko ameweza kutuonjesha kionjo cha wimbo mpya ambao Diamond Platnumz anategemea kutoa hivi karibuni. Unaambiwa ni mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe, bampa juu ya bampa. Yani Diamond Platnumz kama ambavyo alisema kwamba huu mwaka anataka awe Diamond Platnumz yule mwanamuziki, kwa sababu mwaka jana alikuwa ni Diamond Platnumz mfanya biashara. So sasa hivi anasema yeye anataka awe Diamond Platnumz mwanamuziki. Ndio maana tumeona hapoi toka mwezi wa kwanza tu mpaka sasa hivi tuko huu mwezi wa pili, lakini kuna mawe matatu tayari yameshatoka, yatapita Zuena, lakini pia My Baby, ngoma ambazo zinafanya vizuri kweli kweli mpaka sasa hivi. Maviews huko YouTube yanaelekea mamilioni 10 na kitu, 10 na kitu, 10 na kitu. Kwa ni hatari sana. Na Diamond Platnumz bwana sasa hivi tena anajiandaa kutoa wimbo mwingine. Sallam SK ameweza kutuonesha, kutuonjesha pia. Tusikilize hapo alafu tusome maoni ya watu, japokuwa watu wengi pia wanakataa, wanasema kwamba huu wimbo bwana kama hujakaa poa, haujakaa fiti. Watu na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba Diamond Platnumz akomee na Wasafi Bet kwa sababu kwenye nyimbo design kama muziki umeshaanza kumkataa, umeshaanza kumuishia, umeshaanza kumuia vigumu, au sio? Ni maoni tu ya watu mbalimbali baada ya kuwa ameusikia huu wimbo. Nadhani tusikilize hapo wimbo.
Number size, make I chop you like rice, spin and roll you like dice. Oh, baby boo, wakukusiti kwetu simuoni, labda liye juu atuchukue tuzikwe shimoni. Asa go down for me, what's sasa, basi komi, naitaka.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu akaja akasema mbona kama nyimbo zake zinafanana, anaimba melody moja kila siku tu. Huyu akaja akasema kwamba kabisa mambo yote ni King aka Davido. Huyu akaja akasema kwamba fursa hiyo bro, ingia studio, kipaji kipo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ujue muziki kabisa wewe, kwa sababu kwamba hiyo melody na ya Zuena inafanana aisee. Kuna watu wana masikio, kuna watu masikio yao yamejaa mauchafu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Harmonize ni role model wake. Mwingine akaja akasema kwamba alimkuta tayari Diamond ni star, kumbuka. Kwa sababu kwamba unaweza ukawa star alafu kutunga ukawa hujui. Kwa sababu kwamba tangu akamwambia ulikuwa unamtungia wewe. Kwa sababu kwamba kuna muda huwa nacheka akili za kufikiria. Mwingine akaja akasema kwamba ndo hivyo, hajui kutunga mashairi. Hao kina Rihanna na Beyonce na wasanii wengine wote huko Ulaya wanatungiwa nyimbo wanapewa. Kwa sababu kwamba huyu jamaa anatesa hadi mwisho wa maisha yake, hajui kutunga alafu anawazidi mauwezo wasanii wote wa East Africa. Huyu akaja akasema kwamba hata atakutesa wewe Fara, tunaojua mziki, tunajua ni nani mkali wa kuimba Tanzania, ila huyo wa kwenu hapana. Kwa sababu kwamba makasiriko kama yote anawatoa povu, anawaburuza mpaka mwaka 2050. Pumbavu nyie, Chibu ni Chibu. Huyu akaja akasema Chibu anawaumiza kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwa kuwa Tems alimtungia wimbo Rihanna, kwa hiyo Tems ni mkubwa kuliko Rihanna, kenge nyie. Huyu hapa mwingine akaja akasema atawatesa mpaka pale kifo kitakapokuja kumkuta, hapo ndipo mtakapopumzika, la sivyo endeleeni kusema ajue kutunga na ajui kuimba wakati anawaburuza kila siku. Do. Mwingine akaja akasema hakuna nyimbo hapa jamani. Huyu akaja akasema isiwepo kwako, lakini ikitoka trending kote kote, streams, views wa kuzidi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hiyo ni featuring Chris Brown. Anasema utalilia chooni. Kwamba huo wimbo kwa wale ambao wanajifanya kama wanaupondea, basi huyu hapa anasema kwamba hiyo ngoma ni featuring Chris Brown. So wajiandae kulilia chooni. Kwa sababu kwamba huyu angeongeza tu nguvu kwenye Wasafi Bet, mkwanja kila beti, maana mziki kama upepo umeshaanza kumkataa. Yakaja akasema nimekaa pale. Yakaja akasema umekaa wapi? Yakaja akasema wewe masikio yako ndo yamekataa kama upepo.
Huyu akaja akasema upepo wako ndo umekata. Huyu akaja akasema yatapita Zuena imefanya vizuri duniani kote, labda kama masikio yako yamejaa chuki huwezi sikia melody za huyu mwamba. Yakaja mwingine akasema kwamba sikiliza ngoma ya Koffi Olomide featuring Young kwamba sikiliza ngoma ya KO featuring Young Stunna, anasema inaitwa Asete na huu ndo mdundo, mtakuja kunishukuru baadaye. Mwingine pia akaja akasema yani huyu jamaa kwa kukopi na kupesti ni hatari. So huyu hapa anasema KO featuring Young Stunna, hii ni Stuna au Stana, anasema inaitwa Sete. Anasema mdundo ni kama huu ambao Diamond Platnumz hapo anauimba. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hata atoe nyimbo 100 King Kiba wimbo wake mmoja tu East Africa nzima inazizima. Huyu akaja akasema kwamba amepata muhao wenyewe eti East Africa nzima do. Kwa sababu kwamba wimbo wa Grammy huu. Huyu akaja akasema sasa mbona biti ni la ngoma moja ambayo tushasikiliza sana huku South Africa, mbona anapenda sana kukopi huyu jamaa. Huyu akaja akasema sete biti. Huyu akaja akasema kwamba utakuta producer ni Estukizi ndio ana haya mambo ya kipuzi. Kwa sababu kwamba isee kama kweli vile. Kwa sababu kwamba na sisi tunapenda anavokopi. Kwa sababu kwamba ukiona Diamond Platnumz kakopi beat ujue Estukizi ndo anahusika. Laizer anaga hayo mambo ya kukopi beat. Aliwahi kukopi kwenye gere tu, lakini utofauti ukawepo. Anasema ila Estukizi anabeba kila kitu, alafu akiulizwa anasema hatujui muziki. Hiyo ni soundi inayotrend kwa sasa, wakati kakopi instrument nzima ya nyimbo ya mtu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Simba tupe burudani sisi, kwa sababu kwamba huyu jamaa imefika time atafute songwriter kutoka nje na akaombewe aondoke na laana ya kwamba aondoke na laana ya Unigeria. So hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.